Yes, of course, sio mara ya kwanza unasikia kuhusiana producer kurekodi nyimbo mbili ambazo zinafanana, lakini pia anakuwa amewarekodia wasanii tofauti. Umeshanisoma. Nakumbuka one time producer Mustard kutoka Marekani alikuwa anafanya ngoma ambazo zilikuwa zinaendana sana. Ukisikiliza ngoma ya YG, ukaja ukaisikiliza ngoma ya Tinashe, kama zinaendana endana hivi, kwa sababu Mustard ndio anakuwa amezitengeneza. This time hili jambo limemkuta Maxmizer ambaye yeye amemrekodia msanii anayechipukia ADREE pamoja na msanii wa The Mafik, umeona bana, namzungumzia Hamadai, rekodi ambazo zinafanana, umeshanielewa? So rekodi hizi kila mmoja akazipeleka kwa Hanscana, ambaye Hanscana alikuwa ashafanya video moja wa wimbo, akamwambia mbona kama hii wimbo nimeshaifanyia video. So mwisho wa siku Hanscana akasema bana, hii concept mimi nimeshaitumia kwenye huu wimbo, afu wimbo kama umefanyana na huu, so hii haiwezekani. Mwisho wa siku wasanii wakagundua kama producer ndo amewazingua. Hamadai kwenye Enews yeye anasema kwamba Maxmizer kama ni mlevi hivi, anakunywa sana akiwa studio, so anajichanganya, anashindwa kuelewa kwamba melody au mdundo fulani ameshamgongea msanii fulani. Lakini pia ADREE naye anaongea at the same time, Maxmizer pia naye anaongea kwenye Enews ya EastAfricaTV. Tunaimaliza hii kesi.
Yani nafasi nilompa kumwacha huru kwamba nisimfanyie vitimbwi, kwa sababu naweza kumfunga mimi. Naelewa vizuri eh? Yani naweza yeye ndo nikampeleka jela kakaa hata mwaka, miaka miwili mitatu, kwa sababu haki yangu na haki hiyo yani ya kwenda kumfunga, kumfungulia mashtaka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile huruma yangu sasa ndio imeendelea kumuona da, labda mapambano, ngoja nimwache, kwa sababu hata na mimi ilikuwa ni yangu, lakini nikafanya nifanye na ndugu zangu. Alafu pia hata na ndugu zangu sisi sio maskini wa nyimbo. Mimi ni mwandishi mzuri sana. Umeona bana? Najivunia kwa hilo. Mbala Mwezi mwandishi mzuri sana. Rhino pia ni mwandishi mzuri sana. Kwa hiyo tuna ngoma nyingi
Basi na iwe safi. Na tuma hizi tuzirushe na tuzipeleke kwa mlevi.
kwenye kazi. Ukileta michongo ambayo kuvuta, kunywa, vilevi, vitu jau, kwa sababu wewe mizuka kikupanda mtu atakaja Dula, wewe unaimba unarekodi, chukua hii nyimbo hii. Kwa hiyo makosa ya producer, makosa ya mtu. Sitaki kuwa nani? Kosa
La pombe.
la kwanza.
Pombe zimetoa ngoma. Maana ukishakula.
Kosa ni kurudia kosa. Kwa hiyo mimi nimefanya kama sijataka nifanye chochote ili iwe kama fundisho kwamba sijapenda. Ile ni mali kazi ya mtu, yani wewe vipi?
Weni wangu tayari nishakubali, funga ndoa nawe, tumeshapewa kibali na wazazi, acha nringe nawe.
Yani hapo sasa jambo lingine linakuja kwa Maxmizer, kwa sababu mimi ndio nilienda na idea ile nyimbo. Mimi mwenyewe ndio nilienda na idea na ile nyimbo tukakesha, na Max mwenyewe ndio akaniambia bana mfanye backup wa nyimbo watakuja kutoka THT. Sasa siwezi kujua kwa sababu kipindi anafanya hiyo nyimbo ilikuwa ni studio ya jamaa anaitwa V Miser ambaye ndiye alikuwa pale, na ndio ambaye nimesikia kwenye nyimbo hii yao ambao wamefanya The Mafik, nimesikia kama kuna rogo yake mwanzoni. Kwa hiyo siwezi kujua baada ya Max, mimi of course mimi mwenyewe moja kwa moja nilienda, wazo langu lilijua Max kaniuza. Unaona?
Sasa Hamadai ana wimbo kama nausikia kama hajafanya na The Mafik. Na wewe una wimbo huo huo na production ni moja hiyo hiyo. Nani mchawi hapo?
Sasa hapa labda ni kumuuliza Max kwa sababu hichi kitu kwa unachoniambia kwamba Hamadai ana wimbo kama huo huo na logo ya Max, ina maana nimuulize tena arejewe Max kwamba imekuwaje mpaka Hamadai ana wimbo kama ule, ikiwa mimi ndio nilipeleka idea, mimi ndio nilifanya ule wimbo na mimi ndio nilikesha na yeye Max ndio aliniambia hivyo. Kwa hiyo hapo swala ni kumuuliza Max kwa sababu hicho kitu tena unachoniambia mimi kwangu ni kipya ambacho sikijui, sijui kama Hamadai alikuwa na nyimbo. Mimi nimekuja kuona tu tarehe 6 ya baada ya kuachia mimi kurelease nyimbo yangu, amini nyimbo The Mafik wametoa na wenyewe. Sasa hicho ndio kilikuwa kinanichanganya. Unaona? Kumuelewa kwamba Max kwamba si aliyetoa wimbo ilikuwa ni ngumu sana. Yaani kwangu mimi ilikuwa ni ngumu.
Wewe umerekodi mwaka gani wimbo wako?
Mwaka 2016 mwishoni baada ya Libebe ya Beka Flavour.
Weni wangu tayari Nishakubali kufunga ndoa nawe. Hey, tumeshapewa kibali na wazazi, acha niwe nawe.
Nilivyofanya na ADREE ile nyimbo, nilimwacha pale producer na niliacha kila kitu, zile project na nini na nini, na HamaDai alikuja kuingiza vocal hapo. Ila baadaye mwisho siku HamaDai na producer wakawa wako karibu. Sasa sijajua kilichoendelea. Ila tu mimi nilishtukia tu siku si natoa nyimbo naye anatoa nyimbo. Yeah, inaweza ikawa na saini yangu sababu nilifanyia studio, yani nilikuwa na studio mwanzoni ambayo sio yangu, ambapo kulikuwa na kila kitu changu pale.
Bwana mdogo amekununulia sana mitungi na unaonekana mtu fulani vya kupenda sana mitungi, na wakaa huko maji na ukaamua kutoa wimbo kwa dogo.
Mimi nadhani kuhusu mitungi yani sizungumzie kwa sababu yani mitungi haihusiani na kuhusu swala la kutoa nyimbo. Kitu cha kumwambia tu HamaDai, HamaDai ni msanii mzuri, wameanza vizuri na ana uwezo wa kuandika nyimbo, wa kufanya nyimbo ikawa hit. Kwa ile asiweze kulizungumzia hivyo kwa sababu mtungi ndo nini, yani ndo nini, yani una yani kwenye kutoa yani sijaelewa ni kuhusu mtungi yani.
Pombe.
Sawa, nimeshaelewa yani imehusiana vipi na kuhusu labda nilikuwa labda niko mtungi sana ndo nikatoa ile nyimbo? Hapana. Mimi naweza kujicontrol na sio kama mnywaji hivyo. So hivyo.
Na ni kweli HamaDai alipunguza ukaribu wake na wewe kwa sababu ya mitungi?
Kiukweli HamaDai, mimi nadhani HamaDai ukaribu wake mimi na yeye. Kwanza HamaDai yani the first time amefuata mimi aliniomba nimsaidie ki production kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kunilipa. Nikasema sawa, haina noma. Ukaribu umepotea kwa sababu ya mimi na mitikasi yangu naye na mitikasi yake. Nadhani mara ya mwisho yeye mwenyewe alinitafuta pia akasema Max, inabidi tufanye jambo. Nikamwambia haina noma.
Sasa hebu tufungie, nani mwenye akimiliki ya huu wimbo?
Haki miliki anayo ADREE. ADREE ndio nyimbo yake akiwa ni yani mimi pia nikiwa producer wake hapa nimefanya ile. Ila HamaDai ana nyimbo zake tofauti. Ila sasa hii kupitia hii kesi imekuja sasa kwa sababu nakunywa pombe ndo nini jamani eh? Pombe ndio inafanya nini?